Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kufika hapa, si kwa uwezo wetu bali ni kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na tuzidi kumshukuru zaidi na zaidi kwa kutupa afya na uzima. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli mengi ya kuongea sina. Kitu kikubwa ambacho kinafuata hapa ni kufungua shughuli yetu iende salama, ili tupate kujua yale ambayo tulikuwa tumeyasahau, tukumbushwe, tukumbushane sisi sote kwa ujumla. Kwa kweli mengi sina ya kusema. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. هو الله الذي لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحانه وتعالى عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات وما في الأرض، وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لبنيه يا إسماعيل إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله صابرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم.
Aya nilizozisoma ni aya ya kwanza inapatikana katika Suratul Hashri ambapo ni aya 5. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hawatokuwa sawa wale watu wa peponi, la yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna. Siku zote hawawezi kuwa sawa watu wa peponi na watu ambao sio wa peponi.
Kisha anasema kwamba laiti tungeishusha hii Qur'an ambayo pengine leo itatumika kuwa kama reference katika mada za watu mbalimbali, kwa sababu ndio mwongozo wetu, katika milima, basi ungeona milima ikitingishika na kutaka kuanguka kwa kuogopa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha uzito wa kitabu ambacho tunacho mikononi mwetu. Ndio aya nilizoanza kuzisoma. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anajielezea kwa sifa zake katika aya zilizofuatia kwamba yeye ni Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, kwa maana ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilika. Chochote unachohitaji basi kupitia majina yake, maana yake ni zote ni katika sifa zake, kwa sababu majina ndio sifa zake. Lakini pia nikasoma kidogo aya ambazo zinazungumzia kisa cha Nabii Allah Ibrahim na Ismail, ambapo Nabii Allah Ibrahim aliota anamchinja mwanae Ismail, ambapo ni msingi wa tukio linalofuata muda si mrefu katika masiku kadhaa baada ya mahujaji kuanza ibada ya hija. Lakini pia mwishoni nikasoma kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba alipeleka Qur'ani katika maeneo mbalimbali, ikiwemo katika milima, katika anasema alipeleka Qur'ani katika viumbe mbalimbali, wote waliikataa, lakini mwanadamu kwa kutokana na ujinga wake akakubali kupokea Qur'ani, which means kwamba ni ishara kwamba Qur'ani ni kitabu kizito. Kwa hiyo kukubali kwetu kukipokea wakati viumbe vingine wamekikataa, maana yake ni tunatakiwa tukifanyie kazi ili kuweza kuwa tumeitendea haki Qur'an. Hiyo ndo maana ama tafsiri ya aya ambazo nimezisoma kwa ufunguzi. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Nitazungumzia kuhusu ukatili wa kijinsia wa kina mama na watoto. Kwanza, ukatili ni nini? Ukatili ni kile kitendo cha kufanyiwa jambo pasipokuwa na ridhaa yako we mwenyewe. Pili, hapa Tanzania pia tumeshuhudia kuna ukatili mwingi sana wa kijinsia hususani kwa wamama na watoto. Na ukatili mwingi unatokea majumbani mwetu, hasa na ndugu zetu wa karibu sana, mfano wajomba, baba wakubwa, baba wadogo, babu, bibi. Tumeshuhudia kama kipindi cha sasa hivi ukatili mwingi unatokea majumbani sana, hasa mashuleni na majumbani mwetu. Mabadiliko ya tabia nchi yanachochea aina zote za ukatili dhidi ya wanawake na wasichana na watoto. Na tayari kuna mwenendo ulio dhahiri ambao pasi na shaka unazidi kupanuka kadri janga la tabia nchi linavyozidi kuwa baya. Kasi ya maendeleo ya teknolojia nayo yanaongezeka ukatili wa wanawake na wasichana na watoto kupitia mitandao na kuibua vitisho vipya dhidi ya haki za makundi hayo. Na wakati huo kumekuwepo na ongezeko la harakati dhidi ya makundi yanayotetea haki pamoja na yale yanayosimamia masuala ya wanawake na hivyo kurejesha nyuma sheria ambazo tayari zilishasongesha maendeleo ya utetezi wa haki za wanawake. Hali kadhalika kutishia mustakabali wa watetezi wa haki za wanawake. Katika muktadha huu, kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake kunaweza kuonekana kama hakuwezi kufanikiwa. La hasha. Kupunguza kwa kiasi kikubwa kwa ukatili dhidi ya wanawake, watoto na wasichana kunaweza kufanikiwa kupitia vuguvugu la utetezi wa masuala ya wanawake, watoto na wasichana na uchechemuzi unaounganisha na kuratibiwa kimtambuka kupitia haki, afya, fedha na sekta nyingine nyingi. Ushahidi wa hivi karibuni unadokeza kuwa harakati thabiti na huru za utetezi wa masuala ya wanawake, watoto na wasichana ni muhimu katika kuchochea mabadiliko. Kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake ni jukumu la kila mtu. Ndiyo maana katika siku hizi 16 onesha mshikamano wako na harakati za utetezi wa haki za wanawake, wasichana na watoto na uchechemuzi duniani kote. Iwe ni mwanaharakati wa msimu au ndio wa kwanza unaanza. Kuna njia 10 ambazo unaweza kuchangia katika kutokomeza vitendo hivyo. Inasema UN Women. Njia 10 za kushiriki kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, wasichana na watoto. Cha kwanza ni upaze sauti, zungumza. Endapo unafanyiwa kitendo chochote cha ukatili wa aina yoyote, aidha wa kingono, wa Kifedha, wa kinini, unatakiwa upaze sauti, uzungumze ili jamii iweze kutambua kwamba kuna ukatili ambao unafanyika sehemu ulipo. Ukatili dhidi ya wanawake umetapakaa, lakini si kwamba hauwezi kuepukika, labda tunyamaze. Katika zama hizi za kuongezeka kwa harakati za vuguvugu za makundi ya utetezi wa haki za wanawake, ni muhimu kuliko wakati wowote ule kupaza sauti na kuzungumza. Mila potofu zinazozingira ukatili wa kijinsia hupatia watendaji fursa ya kukwepa mkono wa sheria na kuzuia wanawake, wasichana na watoto kupata msaada wanaohitaji. Takwimu zinaonyesha kuwa wanawake wanaosaka msaada baada ya kukumbwa na ukatili wa kijinsia ni chini ya 40% tu. Hebu waoneshe manusura na wanaharakati kuwa uko nao, paza sauti na simulizi zao. Fungua ukurasa ya mazungumzo, iwe ya uso kwa uso au ya mtandaoni. Harakati ya pili, fahamu tatizo pamoja na dalili. Ukatili dhidi ya wanawake, wasichana na watoto hujitokeza katika njia tofauti tofauti. Inaweza kuwa kimwili, kingono au kifikra. Inaweza kufanyika mbele za watu, faraghani au mtandaoni, na kutekelezwa na mpenzi au mtu mwingine yeyote bila kujali unafanyika vipi, wapi na umetekelezwa nani au ni kwa sababu gani. Ukatili dhidi ya wanawake una madhara makubwa ya muda mfupi au muda mrefu, na kwa wasichana na wanawake, na huzuia ushiriki wao kikamilifu kwenye jamii zao. Kemea unyanyasaji wa kijinsia. Kwa wanawake, watoto na wasichana wengi, unyanyasaji wa kijinsia ni uzoefu wa kila siku, iwe mtandaoni, mitaani, pahala pa kazi, kupuuzia tabia isiyo sahihi. Kuendelea kutokomeza au kushamirisha unyanyasaji wa kijinsia na kuonekana kuwa jambo la kawaida. Manyanyaso yaliyozoeleka kama vile uonevu mtandaoni, mazungumzo ya kingono, kupiga miluzi, vituko na vichekesho vya kingono hufanya wanawake na wasichana wajione hawakaribishwi, hawajisikii kuwepo kwenye maeneo fulani au wajione hawako salama. Vitendo hivi vinasaidia kuimarisha vitendo vya ubaguzi wa kijinsia na kuchochea kuimarika kwa utamaduni wa ukwepaji wa sheria. Ya nne ni hofu hoji mfumo dume. Mfumo dume kwenye sumu na uchocheaji ukatili dhidi ya wanawake na watoto na wasichana. Ushahidi unaonyesha kuwa wanawake walio kwenye uhusiano na wanaume ambao tabia na imani zao zinabeba na kushinikiza ubabe wa kiume, ukosefu na usawa wa kijinsia wako hatarini zaidi kukumbwa na ghasia kutoka kwa wapenzi wao. Fikiria za utamaduni kuhusu ubabe wa kijinsia. Hizo ni aina za ukatili wa kijinsia ambao tunakumbana nao majumbani. Mfano kama sasa hivi tuko kwenye likizo ya mwezi huu wa sita, watoto wengi unakuta unawafungasha watoto unawapeleka vijijini. Kule vijijini huwafahamu ndugu waliopo kule. Sasa hivi kuna tabia zimeibuka, wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu 99% ni ndugu zetu, ni mjomba, ni babu, ni bibi. Kama juzi mmesikia kuna bibi wa miaka 57 amebaka mtoto wa miaka 8 na amempa mpaka magonjwa ya zinaa, na ni bibi kambaka mtoto wa kiume wa miaka 8 Iringa, na amefungwa kifungo cha miaka 30 gerezani. Kwa hiyo ukiangalia sio tu kwa upande wa wanaume ambao ni wakatili wa kijinsia, hata wanawake pia wamo, wanashindwa kujizuia kwa tamaa zao, aidha za kingono, za kiafya au za mila ambazo ni potofu. Kwa hiyo kama wanawake tunapaswa kupaza sauti, na sasa hivi ukatili wa kijinsia upo kila sehemu, yani isipokuwa yani kila mahali hadi mashuleni. Kwa hiyo inabidi kukaa na watoto wetu kwenye likizo kama za sasa hivi, kuongea nao, tusiwaogope watoto, kwa sababu usipomfundisha mtoto wako kesho utapata mwalimu wa nje atakayempotesha, hatomfundisha yale ambayo yaliyo sahihi. Tukae nao watoto, tuwafundishe watoto wetu na tuwaambie na tuwaweke wazi kwamba kuna chanzo chochote ukikiona mtu ambaye haumfahamu, hata kama ni ndugu yako, kuna sehemu za baadhi ya maeneo yako ya mwili hapaswi kuyagusa hata mtu mmoja, aidha wewe mwenyewe au mzazi wake. Hata baba yake sometimes haruhusiwi kugusa kama ni mtoto wa kike au wa kiume, kwa sababu sasa hivi ukatili mwingi wa kijinsia unadili sana na watoto wa kiume, wanalawitiwa. Kwa hiyo hata watoto wa kiume, ile zamani ulikuwa ukimwona rafiki wa mtoto wako ni wa kike, wa kike kwa wa kike, sasa hivi hiyo pia unafaa uangalie kwa jicho la upande. Zamani tulikuwa tunaona mtoto wa kiume akicheza mtoto wa kiume mwenzie tunaona kitu cha kawaida, lakini kwa sasa hivi pia unabidi ujaji kama mzazi. Na tuache wazazi wa sasa hivi tumekuwa busy mno kutafuta maisha. Unajikuta unaondoka saa 12 unarudi saa 3 usiku.
Ukirudi mradi umeshawaandalia chakula umemaliza. Kumbe kuna vitu vingi unatakiwa ukae na watoto wako uongee nao, uwaelezee dunia vipi inavyoenda. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.